Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, na Yanga wameweka wazi kujiandaa kuweza kupokea mtambo mwingine wa mabao au kuweza kuipokea mashine nyingine ya mabao, na hilo limewekwa wazi kabisa kuhusiana na maandalizi au jinsi ambavyo wamejiandaa kuweza kuhakikisha kwamba wanampokea mchezaji huyo mpya wa klabu ya soka ya Yanga au ambaye tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wake. Amenukuliwa mmoja ya viongozi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga au ndani ya timu ya Yanga, amesema kwamba tumeweka maandalizi kwa ajili ya kuweza kumpokea mchezaji wetu huyo, na tayari tumeandaa zaidi ya jezi zenye majina yake, hivyo itakuwa kazi rahisi kwake kuweza kujua namna gani ambavyo tunatambua mchango wake na namna ambavyo mashabiki wanamkubali. Utafahamu kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia kila ambapo tutakuwa tumeweza kuzichapisha. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako na umwambie kwamba Voice Kitaa TV ndio nyumbani au ndio sehemu sahihi ya kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Kwenye Twitter na Instagram unaweza kutufuata Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram, natumia jina hilo, andika hivi REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva na unaiunganisha na hapo itakuwa ni mpango mzima. Utapatana na mimi na kuweza kufahamiana zaidi na kupeana deals, lakini pia kupeana michongo na vitu vingine vya kimsingi zaidi. Sasa nayo taarifa kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na nyota mpya, wenyewe wanasema kwamba mtambo wa mabao ambao unatua sasa Jangwani rasmi baada ya taratibu zote za usajili kuweza kukamilika kwa nyota huyo, na kinachosubiriwa ni dirisha sasa kuweza kufunguliwa, na wanafahamu jinsi gani ambavyo Yanga kwa sasa hivi ina struggle, wazungu wanasema, kwa maana ya inasumbuka hasa katika safu yake ya ushambuliaji kuweza kupachika mabao mengi, na hiki kimekuwa kilio cha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo ambao wanasema kwamba timu yao imekuwa haifungi mabao mengi, kuonekana ni tatizo kwa hivi sasa, na hivyo Yanga kupitia kwa kocha wake namzungumzia Cedric Kaze ambaye ameweka wazi kwamba atalitumia vizuri dirisha dogo la usajili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji ambao ataona kwamba wanafaa na kuja kuweza kuitibu safu hiyo ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga. Licha ya kwamba Yanga hadi hivi sasa hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini scoring yake ama ufungaji wake kidogo unatia mashaka, kwa maana ya jinsi ambavyo wanapachika mabao, spidi yao ni ndogo sana ukilinganisha na timu nyingine. Na uongozi wa klabu hiyo umesema kuwa umeandaa zaidi ya jezi 100 kwa ajili ya mapokezi ya mshambuliaji wao mpya ambaye anatarajiwa kuweza kutua kwenye ardhi ya Tanzania. Ni nani huyo? Utamfahamu, na taarifa zinaeleza kuwa mchezaji huyo anatarajiwa kuweza kuwasili Tanzania kuweza kuungana na wachezaji wenzake kwa kuwa amekuwa katika kambi ya timu ya taifa, na hivyo nyota huyo sasa ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na Cedric Kaze ambaye ameshakwisha kuweza kusaini dili la miaka miwili la kuweza kuitumikia Yanga. Ofisa wa uhamasishaji wa timu hiyo Antonio Nugaz amesema kuwa muda wowote kuanzia sasa hivi au kuanzia hivi sasa nyota huyo anaweza kuweza kujiunga na wachezaji wenzake kambini kwa kuwa maandalizi yameshakwisha kuweza kukamilika kwa asilimia zote 100. Na mnukuu Nugaz anasema hivi: tumeweka maandalizi kwa ajili ya kuweza kumpokea, na anasema kwamba tayari tumeandaa zaidi ya jezi 100 zenye majina yake, hivyo itakuwa kazi rahisi kwake kujua namna gani tunatambua mchango wake na namna ambavyo mashabiki wanamkubali. Pia anatambua kwamba anakuja kwenye timu ya wananchi ambapo wanahitaji matokeo chanya kama ambavyo kwa sasa tunafanya. Mashabiki wasiwe na mashaka kila kitu kuhusu kuja na taarifa zake ambazo tutakuwa tuki Zitoa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Antonio Nugaz, na mimi nimeishia hapo kwenye kumnukuu au kwenye kile ambacho amekizungumza kuhusiana na nyota huyo, na sio mwingine ni Said ama Saido Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji ambaye amesubiriwa sana kwa hamu na kikosi hicho. Huenda akaja kutibu safu hiyo ya ushambuliaji, tatizo ambalo lipo kwa hivi sasa la kufunga kibao kimoja au la kufunga goli moja moja kwenye michezo kadhaa hivi ambavyo wamefanya Yanga, na huku mashabiki wakiwa wanazungumza, lakini pia wadau mbalimbali wa michezo wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba Yanga bado kwenye safu yao ya ushambuliaji inaonekana ina shida, hivyo kunatakiwa kuweza kufanyika marekebisho kwa ajili ya kuweza kuona jinsi ambavyo wanaweza kusaidika kwenye hili. Na kumekuwepo na taarifa kuhusiana na Heritier Makambo pia anayezungumzwa kwa hivi sasa, na mashabiki wao wenyewe wanakiri kwamba tangu aondoke Heritier Makambo ndani ya kikosi hicho hawajafanikiwa kuweza kumpata mtu ambaye amefanikiwa pia kuziba pengo lake. Kwa kifupi ni kwamba hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga baada ya Makambo kwenye safu hiyo ya ushambuliaji halafu ametisha na kumzidi Makambo kile ambacho alikuwa anakifanya. Hakuna. Makambo ameendelea kuacha alama au aliacha alama ndani ya Yanga ambayo hadi hivi sasa haijafutika na imewafanya mashabiki wapenzi wa Yanga na wanachama kuendelea pia kuweza kumzungumzia au kuendelea kuzungumza kuhusiana na yeye, na taarifa zake pia zimekuwa zikiripotiwa kwamba huenda akarejeshwa ndani ya kikosi hicho. Na Heritier Makambo mwenyewe kwa hivi sasa anaitumikia klabu ya Ace Horoya ya pale nchini Guinea. Kwa hiyo tusubiri tuone kwa jinsi ambavyo mambo yatakwenda, lakini kama Saido Ntibazonkiza anaweza kuongeza kitu ndani ya kikosi hicho cha Yanga au mambo yatakuwa ni yale yale, kwa sababu Yanga wamefanya usajili mkubwa tu au wachezaji wengi ambao waliweza kuweza kusajiliwa ni wengi. Kwa hiyo nafikiri bado hawajaonyesha kile ambacho watu wengi pia walitarajia kwamba wangeweza kuweza kukionyesha. Nitoe big up sana kwa Hasani Kigoda, lakini pia big up sana kwa Salumu Malenga. Bwana Salumu Malenga ni mtu wapi huyu? Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na balozi wa Voice Kitaa TV, kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako Zuberi Gangisa, lakini pia Shaaban Daudi, Petro Malongo aka, lakini pia Patrick Dominic aka Papi Gwanda, kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV pamoja na Julius Senzia, wengine wengi zaidi nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapo Voice Kitaa TV. Cha muhimu ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunifuata kwenye Twitter na Instagram, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA, Real Boy Eva. Unaiunganisha itakuwa ni mpango mzima.
Wape salamu.